Yes, another beautiful day all the way from Rock City Mwanza, Tanzania. Avidan Boy from a place, that's my name. Karibu katika Campus Vibe episode ya tatu, sehemu pekee ambayo tunapiga story na wanachuo na kuweza kuona vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea chuoni. Kazi yetu ni moja tu, kuweza kuuliza maswali ya kichokozi alafu kuweza kupima uelewa wao. Big shout out kwake Jampe Jack pamoja na Charles behind the camera. So letu la kwanza ni hivi. Kwa mfano umeoa mke au mme ukamkuta na appetite kubwa kwenye mguu wake, unaweza kumruhusu avae kaptula? Ya appetite haiwezi kukaa kwenye mguu. Appetite ni ile hamu ya kula. Kwa hiyo ambacho tunafanya hapa ni kuweza kupima uelewa wao. E bana, Avidan Boy from a place, that's my name. Let's go. Kwa mfano upo na mpenzi wako, mimi najua saizi age nini safi, unaweza hata kuoa, unajua zile umeoa mke wako akawa na mguu wa bia. Mguu wa bia, nikisema mguu wa bia, si unanielewa vizuri yani?
Eh, no.
Mguu wa bia yani. Lakini kwa bahati mbaya tu ni kwamba akawa na kasoro moja tu kwenye mguu wake. Kwenye mguu kukaa kuna appetite. Unaweza kumruhusu avae kimini? Yaani ile sketi ambayo inaishia hapa.
Binafsi siwezi nikamruhusu akavaa kimini.
Wakati kwenye mguu ana appetite, si ndio?
Eh.
Kwa hiyo hapo unaweza ukachukua hatua labda ya kwenda kwa madaktari wa saikolojia, wanaita psychological doctor kuweza kumfanyia upasuaji, si ndio?
Binafsi naweza nikachukua labda hatua ya kumpeleka hospitalini akaweza kufanyiwa labda checking na vitu vingine, kwamba labda wamwangalie ni namna gani ambazo wanaweza kumsaidia, labda hata kama ni kumhudumia huduma zingine.
Kwa madaktari wa psychology ili aweze kumsaidia kumpasua.
Psychologist.
Sasa kwa mfano mwenyewe pia ukawa uko na hiyo appetite kwenye mgongo, unaweza ukavaa vest au labda ukaa kifua wazi, kwa sababu mwanaume kukaa kifua wazi ni tamaduni. Unaweza kukaa kifua wazi wakati una bonge la appetite mgongoni.
Siwezi nikakaa kifua wazi.
Sawa, lakini pia unaonekana unajua kuimba.
Ndio, najua kuimba pia.
Nataka tuimbe wote.
Nyimbo gani labda make binafsi sijui.
Nifuatishe, nifuatishe.
Ndio.
A E I O U.
A E I O U.
Da D D Do Du.
Da de di do du.
U U U.
U U U.
Tena
U U U.
ya mwisho.
U U U.
Wewe mwimbaji mzuri, umeshawahi kuimba kwaya? Appetite imekaa hapa kwenye mguu. Unaweza kumruhusu kabisa wewe bukta?
Hapana.
Unamkatalia. Kwa mfano labda na wewe mwenyewe ukawa na appetite, unaweza ukafanyaje ili kupata huduma za haraka?
Kupata huduma za haraka. Naenda kwenye vituo vya afya au kwenye vituo vya ushauri, hususani vya afya.
Ili aweze kuondoa appetite. Hata mpenzi wako unaweza ukaenda naye hospitali ili aweze kuondoa ile appetite, ili hata akivaa suruali au bukta anaonekana vizuri, si ndio?
Ndio.
Unawashauri nini watu ambao wana appetite kwenye mguu lakini hawajapata huduma za kiafya?
Waende kwenye huduma za kiafya, wafuate ushauri watakaoambiwa, hususani kama wanaona vile kuna vituo vidogo na vikubwa. Kwa hiyo akiona anaenda ambacho kipo karibu nacho au ana uwezo nacho, ambacho anaweza akasaidiwa au akapata ushauri zaidi.
Sawa, lakini sauti yako inaonekana kama unajua kuimba hivi.
Hapana.
Kabisa? Basi nifuatishe mimi. A E I O U.
A E I O U.
I B C D.
I B C D.
Tin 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 tin.
Tin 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 tin.
Unajua kuimba bana. Eh bana, hii ni Campus Vibe all the way from Rock City Mwanza. Kwa mfano uko na mpenzi wako, una mpenzi wako, mpenzi wako anagula bia kweli, gula bia. Unafahamu kusema gula bia? Yani mguu fulani hivi dunia. Lakini kwa bahati mbaya kwenye mguu kuna appetite. Unaweza kumruhusu avae kimini?
Hapana.
Hauwezi kumruhusu kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kwanza sio tamaduni zetu si za Kiafrika kuvaa vimini na nini. Hiyo ni kama miigo tu wameiga na nini. So mi mwenyewe si vifevi sana hivyo vitu kwamba niwe na mpenzi wangu afa awe anavaa vimini.
Tena ukizingatia ana appetite kwenye mguu. Ana Kwa mfano umeolewa, alafu kwa bahati mbaya mme wako ana mguu kweli, ule mguu wa tize, mguu wa zoezi, lakini kwa bahati mbaya kwenye mguu kuna appetite.
Appetite.
Unaweza kumruhusu avae bukta? Tunaweza kumruhusu? Bana, ameshindwa cha kujibu. Sijui kama anaweza kumruhusu au la. Sawa, sasa Jackie, wewe ni mtoto wa kike, kwa mfano kaolewa, alafu kwa bahati mbaya mme wako akawa na appetite kwenye mguu, unaweza kumruhusu avae bukta, atembee na bukta kati ana appetite kwenye mguu?
Siwezi.
Hauwezi kabisa.
Siwezi.
Ili watu wasimcheke. Na appetite gwake.
Siwezi nikamruhusu kabisa kwa sababu kwanza napenda mume wangu aluko.
Yani awe wa kitofauti yani. Mtu akimuona apende.
Okay. Apende, sio kwamba anatembea tembea na appetite wakati dawa zipo. Anyway, sasa mfano uwe mtu wake umekuja kumuoa, alafu kwa bahati mbaya akawa upande wa mguu hapa akawa na appetite, unaweza kumruhusu avae sketi fupi na appetite kwenye mguu?
Akawa na kitu gani?
Unaweza kumruhusu avae sketi fupi atembee?
Hamna, kiujumla tu sketi fupi sio fresh. Vaa fresh sketi ndefu ambayo inaficha maumbile safi yani. Yeah.
Kwa hiyo awe na appetite kwenye mguu asiwe nayo, sketi fupi hutaki.
Ah, sketi fupi hapana kabisa. Unajua tamaduni zetu lazima uwe unapiga sketi fani, yani nguo za kiheshima zaidi. Yeah.
Kwa hiyo haujalishi hata kama ana appetite au hana.
Yeah.
Sawa, mfano labda na wewe mwenyewe labda kwenye mgongo hivi ukawa uko nayo appetite, unaweza ukavua shati ukawa unatembea kifua wazi tu, labda tumekaa hivi na washikaji zako hivi, ukakaa kifua wazi, kwa sababu mwanaume kukaa kifua wazi utamaduni bwana.
Sio utamaduni zaidi, ila sema ni fresh tu, kama labda kuna kazi maalum unaifanya, unaweza kuvua shati labda unapiga kazi ya, lakini sio kwa watu namna hii unavua shati tu unatulia.
Tena ukizingatia una appetite ndo kabisa yani.
Nah, itakuwa sio fresh kwenye kitaa vile.
Sawa mwanangu, unajua kuimba?
Kuimba hamna, sio mwimbaji.
Kabisa?
Sio mwimbaji.
Sawa, mimi nataka nikufundishe kuimba.
Twende.
A E I O U
A E I O U.
D D D Do Du
Da de di do du.
U U U U U.
U U U U U.
Utakuja kuwa mwimbaji mzuri sana wewe. Utakuja kuwa mwimbaji mzuri.
Imekaa sawa mwanangu.
Yo, hii ni Campus Vibe all the way from Rock City Mwanza, Tanzania. Mfano ukaja umeolewa ile nini safi, si ndio? Ila kwa bahati mbaya sasa baada ya kuolewa mme ambaye umempata akawa na appetite kwenye mguu. Unaweza kumruhusu avae bukta? Atembee nayo bukta wakati umekaa hapo kwa appetite.
Hiyo itakuwa choice yake sasa.
Choice yake aidha avae au usivae, hata kama ana appetite au hana
Lakini kwa mimi sitomruhusu.
kabisa.
Eh.
Sasa hivi kwa mfano labda pia wewe mwenyewe ukawa unatamani yani kumsaidia mmeo ili aweze kuondoa ile appetite ambayo imekaa kwenye mguu, unaweza kumpa msaada gani wa haraka? Hospitalini hivi,
Appetite.
madaktari wa upasuaji, si ndio?
Naingia kwenye kipindi.
Sawa, lakini sintakiwa upate madaktari wa upasuaji ili awe vizuri.
Hamna appetite ya mguu. Hamna kwanza. Appetite ya mguu, a a.
Musa, umeoa, una mke wako, mke wako ana mguu ule mguu wa bia, bonge la mguu, yani mguu safi, lakini ana kasoro moja tu. Hatuombi itokee hivyo, lakini ana hiyo kasoro, ana appetite kwenye mguu. Unaweza kumruhusu avae kimini au sketi fupi akati ana appetite kwenye mguu?
Inategemea na yeye anapendelea nini. Kama anaona inafaa kuvaa kimini wakati anaona hilo ana tatizo, ni yeye mwenyewe, lakini kwangu mimi siwezi nikamruhusu.
Tatizo ni kwamba appetite yani imetawala hapa kwenye mguu, rangi nyekundu kabisa inaonekana, yani unaweza kumruhusu kabisa?
Na hapana,
Haiwezekani kabisa.
haiwezekani.
Unaweza kumsaidia kwa kuweza kuwatafuta labda madaktari nini, madaktari wa saikolojia waweze kumfanyia upasuaji.
Ndio.
Okay, labda unawashauri nini wadada ambao wana appetite kwenye miguu lakini wanavaa sketi fupi?
Ushauri wangu ni kwamba wajaribu kuona wataalamu wa afya ambao wanaweza wakatatua matatizo kama yale.
Sawa, wana saikolojia ili wafanyie upasuaji.
Ndio.
Wafanyie ma x-ray nini?
Ndio. Waone tatizo ni nini, watatue matatizo ambayo wako nayo.
Sure, amphibia. Sometimes unaweza kukuta amphibia ndo ambayo ina affect kwenye mguu, si ndio? Bwana, hii ni Campus Vibe all the way from Rock City Mwanza, Tanzania.